Samahani, uko sawa?
Niko sawa.
Unaonekana kama mtu anayependa kusoma sana.
Unifanya nisahau mambo kidogo.
Labda unaweza kunipendekezea kitabu. Unaweza kunipa namba yako ya simu?
Ndiyo, haina shida.
Siku hii imekuwa ya ajabu, sivyo?
Ndiyo, kahawa ni sana.
Kamwe. Sijawahi kujisikia hivi kabla.
Naogopa.
Kwa nini?
Kwa sababu vitu vizuri huwa haviishi.
Nakupenda, naomba uwe mpenzi wangu.
Nakupenda pia, niko tayari.
Asante sana.
Umebakiza muda kidogo wa kuishi. Inabidi wajulishe watu wako wa karibu juu ya hali yako.
Sitaki wanionee huruma, nitawaumiza zaidi kama nikiwaambia.
Pole sana.
Naweza kumwambia ukoo wako afa hivi karibu. Labda nimwache kumwondolea maumivu.
Mbona unanikwepa?
Liam, siwezi kufanya hivi.
Kufanya nini?
Kupenda mtu alafu kuumia baadaye.
Si lazima ndio kupambana pamoja.
Kuna mambo huwezi kuyabadilisha. Bora tuachane, nataka kufanya mambo muhimu.
Nitakusaidia, tafadhali usiniache.
Hapana, nimeamua. Muda wangu umeisha, natamani kumwambia kwa heri. Mungu Baba, muda wangu umekuwa mfupi sana. Lazima nikamwambia ili asijilaumu. Masada!
Kwa nini hukuniambia?
Sikutaka unione huruma. Nilitaka kukupenda, sikukuonea huruma. Siku zangu imekuwa fupi.
Nitakupenda daima.
Nikiondoa nataka uwe nafuu pia. Usiishi kwa maumivu wala mapito.
Kama mapenzi yangekuwa muda, ningekupa milele.